Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kila ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, tuko na Zarina Hassan Zazi Boss Lady, mrembo ambaye kaposti video bwana hii ambayo tumeona tukusogezee, tuje tuzungumze mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kuweza kukiandika. E bwana, kwanza tukianza kwanza na video yenyewe, e bwana, Zari kumbe ana umbo bwana.
Zari unajua kajiachia, unaona kama vile sio kama ametoka mazoezini, unaona kavaa gloves zile kama vile zile za mazoezi zile, nahisi kama ametoka mazoezini.
Eh? Yeah. Gloves.
Unaona siku hizi yuko fresh bana. Na maana kuzeeka kwa Zari itakuwa ni vigumu sana. Unamwona hapo alivyo, yani unaweza kusema labda ni mwanamke fulani au ni mdada fulani ambaye hana watoto wakubwa kiasi wakina Pinto. Unaweza,
Ndo maana hata Juma Lokole anasema kwamba Zari bwana, ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza ukasema kwamba ni mtoto mwenye umri wa miaka 18.
yeah. Of course.
Lakini kumbe ni mama mkubwa sana. Bwana, kule ni kitu cha kawaida mama kuwa hivi nini kitovu nje nje nini nini eh?
Nje nini fresh kabisa yani. Unajua anaishi mjini wanasema anaishi maisha ya yani, unajua South ni nchi ambayo imeendelea sana kwa Afrika.
Town town mwingi.
Afu yani afu unaweka sasa una ule uzungu sasa. Unajikuta yani anaishi kizungu kizungu. Unamwona hapo alivyo.
Kwa mtoto kucheki kitovu sio mbaya.
Ya, ni kawaida sana yani, anakwambia kawaida sana kwake. Sometimes hata kwenda kuoga anarudi nini taulo mapaja hapo nje nini, mama anapita hapo watoto wako sebuleni fresh.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea mengine, unajua.
Da, aisee ni hatari sana. So mwanadada Zari bwana, kama ambavyo namuona, aisee Mondi akiona hivi aisee anaweza akapagawa.
Unajua sasa hivi naona kila mtu yuko busy na maisha yake. Mondi ukatangaza kuoa, huyu naye anaburudika tu, ana burudani, mara atakuwa na mshikaji sasa hivi.
Maanake sasa hii hivi Zari hamsumbui kweli?
Sasa
Diamond kutangaza kuoa alafu ndo hivyo, labda sio Mama Tiffah labda au Mama Tiffah hajui chochote.
Labda ndo maana ana furaha, yani huenda ni yeye, hatujui sisi eh? Lakini Paul Makonda anasema wataenda kutoa mali, huenda ni humu Mtanzania au ni yeye yule, hatujui kiukweli, lakini nahisi kwa asilimia kubwa sio Zari.
Sio Zari.
Sio Zari, labda ni wengine ambao tulikuwa tunataja.
Tungekuwa tumeshaona dalili.
Yeah, lakini Zari anaona tu ana furaha fresh kwa sababu yeye mwenyewe ashasema kwamba harudiani na Diamond wala Diamond aweze kurudiana na yeye, kwa maana ashalizika sasa hivi, unaona.
Labda ameridhika bwana, alipita.
Kwa hiyo yeye alichokuwa anakilia sana labda yeye ni kule ule msaada wa Diamond kwenda kwa watoto wake, na naona si Diamond anawajali watoto na watumia hela anafanyaje vitu kama vile
Okay. Kwa alichokuwa anatetea ni kwamba Diamond akumbuke watoto wake.
watoto wake, sio kama jana anamwaga mapesa lakini watoto wake kule hawajui wanaishije, inakuwa sio fresh.
Kweli kabisa.
Nimeona hata Wakenya wanakuwa wanalalamika kwamba Diamond anamwaga pesa lakini hamjui hata mtoto wake anaishije NJ na Junior.
Kweli. Kwa sababu lakini mama yake ndo alikataa mwenyewe.
Mama yake ndo alikataa kwamba sitaji
Kwa hapo lawama, kwa hapo lawama asimpe Diamond.
ya simlalamikie Diamond, ajilaumu yeye mwenyewe.
Na Wakenya inabidi sasa waelewe kwamba jamani, Diamond hana makosa, lakini Tanasha Donna Oketch ndo alisema kwamba mtoto yule bwana hajawa katika umri wa kumshinda, huenda akishafika umri wa kumshinda ndo atanalie.
Yeah.
By the way ni kwamba Zari kaweza kuposti video na kuandika kwamba karantini bwana imenifanya nikaongeza kilo 6.
Kutoka alipokuwa.
Manake si ni kula tu.
Yani ya kutoka alipokuwa kama alikuwa na kilo 60 imefika 66. Kama alikuwa na 70 imekuwa 76.
Imefika 76. Kama alikuwa na 90
Kwa 96. Lakini anaonekana yuko fresh bana.
si ni kula na kulala. So anasema kwamba karantini imenifanya niongeze kilo 6, lakini tukirudi kazini, kiangazi kiko hapa South Africa, zitapungua au nitapunguza, nitashangaa mwili wangu unapungua kilo 4, kilo 3 mpaka 4 kufikia mwishoni mwa mwezi huu wa 8.
Kanne.
Lakini bado na furaha kwamba ya haijalishi bwana, bado na furaha.
Haijalishi.
Akamwambia kwamba asante sana Lili mama kwa video, alafu akamtagi pale Princess Tiffah.
Okay.
Unaona
Kwa hiyo Tiffah ndo atakuwa alikuwa anarekodi video.
Tiffah ndo alikuwa anarekodi video.
Huyo Tiffah ana akili bana.
Bwana.
Unajua kumrekodi video mamake hiyo alafu inaonekana iko fresh sasa, wakati kuna wengine hapo unaweza kutupa simu kaanza kutetemeka. Unachukua video iko ovyo mara nini, lakini hapo unacheki imebalance, unaona?
Na katoto kanajua kabisa kwamba hapa hivi nitakuwa nichukue kwa makini, mama anataka kuposti.
Mtoto mdogo kwamba hapa ya anataka kupost, anataka kuweka mtandaoni.
Watoto wa kibongo bongo anaanza tu, hey, mama unacheza, hey, mama unakatika.
Nini ona vitu anza kumcheka mamake. Lakini ndo yuko fresh, anaonekana Zari anakata bana.
Anakata bwana, anakata kiuno kweli kweli.
Yeah.
Na kitu kimoja ambacho watu wengi wanakuwa Kuzungumza kwamba hawa madada bwana wakishaachana na Diamond bwana, unakuta mtu mwingine anajiachia kweli kweli.
Hapo anapendeza.
Anaachia yani anajiachia yani watu wanasema mitego mitego na nini, unajua zile.
Kweli sure.
Unajua watu wanakuwa wanalinganisha matokeo kwamba kipindi huyu yuko kwa Diamond alikuwa anajiachia hivi.
Hakuwa na hizi.
Na kipindi yuko huku vipi, mbona amebadilika, mbona ameanza kujiachia sana nini na nini, unajua zile. Kwa hiyo ukiangalia hapo hivi dada anakata anakatika nini, anageuza mkalio nini, anacheki nini, alafu dada kajali wa mashallah.
Yeah. Kweli. Of course. Unajua kumuumiza mwanaume, Diamond anaweza kuumiza kwa hivyo. Yaani kama akitaka kumkomoa Diamond na aumie, itakuwa Zari apate mshikaji. Yaani Zari awe hata na P Square ambayo hiyo Peter, alafu Tanasha naye apate mshikaji, yaani wote.
Esi bala pale apata mshikaji na ya Hamisa Mobeto.
Nani yule Hamisa Mobeto. Hamisa naye apate, yaani waolewe, alafu Diamond amwache akiwa bado yuko single na kwa ahadi zake za kama naoa mwezi wa 8 au wa 10. Ili unajua ndio wagi nauma kwamba kaolewa.
Hiyo inaumiza sana eh?
Inaumiza sana. Yaani unajua ukishamwona asimu unakuwa unasema Zari bado yuko vile vile, yani Zari kumbe, yani Zari yani hai bila mimi haendi.
Bila mimi aende huyo.
Tanasha unaona Tanasha si yuko vile vile, yani kwa bila mimi haendi na je. Kwa wote nakuwa nacheki hata kina Hamisa, Hamisa na mchongo yuko vile vile. Unaona hata nikitoa simu naweza nikapiga. Lakini ukija kumuona Hamisa tayari ameshapata mwanaume.
Maana mageti yanafungwa.
Magita anafungwa, unasema da kaolewa mwanangu, kumbe inakuwa yani sasa nilikuwa namchukulia poa sana, kumbe bado ana soko na watu wanamuelewa.
Kumpata manake asivi kasheshe.
Kibaya zaidi ni kama vile Esma alivyofanyiwa kwa Petit alivyo asivi na maumivu. Esma kaolewa na mtu ambaye ana pesa zaidi, umeona? Kumbe mimi nilikuwa namchukulia poa sana, kumbe huyu hapa
Manake Zari labda hajaolewa na mtu mwenye pesa tali.
hatari sana. Hata tuseme hata nani yule mkuu wa mkoa hata nani huko anakoishi hata Cape Town huko hapo Johannesburg huko si Cape Town, amuoe hata mshikaji wa vile hata mbunge nini, asikie ameolewa na mbunge bana South Africa siku hizi ni hatari, anamheshimiwa.
Manake mshahara kwa mwezi milioni kama 100 na kitu.
Hey, kwa hiyo lazima uchanganyikiwe. Kwa hiyo Mondi ataumia, wanasema si kapata soko, lakini kumtega tega tu hivi anacheza si vitovu viko nje, hapana.
Lakini kwa katika hivi.
Ashaona watu wengi, ashafanya no shooting watu wengi, madada wanakaa wapo wanajiachia achia vitovu nini nje, ashafanya yani kwa ashagawazoea yeye, yani kumuona mwanamke yuko vile anamtega, ndo kama Tanasha kaupaja nini anaonekana huko. Lakini sometimes kutamani upo kupo, lakini anasema dai sasa Tanasha sifichi kiupaja umekuwa sasa hivi umenenepa.
Sasa na Juma Lokole, unaona Juma Lokole alishindwa kuficha nani kuwa na kifua.
Yeah.
Ikabidi afunguke. Bwana Tanasha vipi bwana, unamtega Mondi nini?
Mtega chini. Unaona? Kwa hiyo vyote vinaweza vikatokea mtu akatamani, ila tu waga zile si tamaa tu za mtu, tamaa za macho, yaani unamwangalia afu unatamani da siku hizi kanenepa kapendeza vitu kama vile, lakini mtu kama anakujua, ashakujua, huwezi hata kumbadilisha. Kwa maana anamfahamu Tanasha, anajua Zari, anamjua Hamisa, yani kwa hata kama anacheza cheza vile anajifurahisha tu, lakini mimi namjua mwanzo mwisho yule mpaka watoto wawili wote, alafu mnaniambia nini?
Anamfahamu Zari.
Na Diamond alivyo na nyodo, mtanitisha nini yule mtoto ameshakula pale nini? Diamond anavimba ni hatari Diamond. Hayo mtoto nisha yule mimi nafahamu mwanzo mwisho. Sasa utanibishia nini mimi eh? Anajiita siku hizi Msizwa.
Anajiita msizo wanasema ni msizo wa Kimanyema.
Msizwa Kimanyema. Sasa na afu nashangaa na nani
Sasa mbona Diamond amefuata kabila la mama?
la si ndio sijajua sasa ni kwa nini.
Babake sio Manyema, sio mtu wa Uganda.
Sio mtu wa Kigoma.
Sio mtu wa nani wa Kigoma.
Si ni kabla gani si alisema yule mzee. Lakini ndio hivyo
Sasa kwa Mondi anajiita ni Manyema, kabila la mama.
Manyema. Manyema mwenyewe. Msizwa Manyema, Msizwa wa Kimanyema akiwa na suti ya jeje, ile picha moja akapiga.
Inawezekana Mondi amewakubali sana wale washikaji.
Sana, amewakubali sana, yani sana sana, yani sio
Mpaka sasa hivi anaanza kujiita Msizwa.
kwa maana yake amewakubali sana. Sana. Na wao pia wamemheshimu. Jamaa wote wameheshimiana kwamba jamaa sio hivi hivi.
Yaani heshima ipo, wameheshimiana wote. Na yeye Diamond amesema jamaa wana moto.
Hawa jamaa hawa sio hivi hivi unajua. Jamaa jana jamaa yule akanamwambia Diamond ana hela za zile hela zimechafuka za mkaa. Kama hela zako hiyo milioni yenyewe ina watu hela zimeshachoka. Jamaa ameshikilia mahela kama milioni kadhaa.
Nani?
Yule jamaa mwingine baada yule Bobu kushindwa, si vita iliendelea, akaja mwingine. Kwa hiyo maana yake Diamond akawa anatoa hela, akasema yule alikuwa anatoa landi. Akasema akaja mwingine akasema sasa tunafanyeje? Tuanza kutoa za Tanzania. Diamond akasema fresh haina neno. Diamond akawa anachukua kwenye begi anaangusha milioni imefungwa laba bendi. Jamaa asema sasa mbona hela? Jamaa anaanza kuhesabu yeye anaanza kuhesabu mpaka milioni. Anasema hizo hela zenyewe za kwako zimeshachoka. Za Diamond anaambiwa hela zake za mkaa zimeshachoka. Jamaa yeye ana hela mpya mpya tu.
Yule mwamba.
Alafu anakuambia hii ni milioni 10.
Yule mwamba mwingine.
Diamond akamwambia weka mzigo, weka milioni, tuachelewe tuokoe muda. Weka fungu la milioni milioni. Alafu mambo yaishe. Kwa of course bana mambo Tunakumbushia sherehe, lakini kwa issue ni Zari, lakini tukapitishia kidogo na mambo ya sherehe ya jana.
Yeah. Weka komenti yako hapo chini na sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.